Wanahimizwa kupata masomo ya maadili ya Kiislamu ili kuishi maisha yanayoambatana na mafunzo ya Qurani Takatifu. Mtazamaji wakizungumza kwenye mhadhara uliofadhiliwa na jamii ya Al Azhar kutoka Misri kwa ushirikiano na msikiti wa Riadha, maimamu waliowaleta mamia ya vijana wamewashauri kukumbatia mafunzo hayo kwa maisha yao ya kila siku. Kauli mbiu kwenye mafunzo hayo ni huruma ndani ya Uislamu.
اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. يرجع الأمر كله علانيته وسره.
Uislamu ni dini ya amani. Zile propaganda ambazo watu wachefua dini ya Uislamu kuhusu Uislamu ni dini ya ugaidi, Uislamu ni dini ya kuchafua tu kila mahali, sivyo. Uislamu ni dini ya amani, kila mahali yafaa tueneze amani hapa Kenya na kila nchi iliyoko hapa duniani.
Wito ni kwamba Waislamu wasambaze mwito wa rahma kwa nchi ambazo kwamba zina majanga ya zita, zina majanga ya kutoelewana, wasambaze mwito kama hunu, kwa sababu na wale ambao kwamba si Waislamu wajue kwamba Uislamu ni dini ya rahma, yalingania wale hata kama waonewa, wapigwa, wateswa, lakini pia tusambaze ujumbe kama hunu wa rehma kwa watu wote walioko ndani ya ulimwengu.
Wafugaji wa samaki wametakiwa kukumbatia njia za kisasa za ufugaji ili kupata suluhu.